Hata ile mwanamke anaitwa Amboi ni inaandikiwa ni ya Rongai na ni ya Nyeri na nominated, na uniambie tukubaliane na hiyo kitu? Hakuna kitu kama siwezi kubali hiyo. Mbona hukupewa?
By the way, ni ukweli hiyo nana.
Nominated ya Rongai inaitwa Amboi ni ya Nyeri. Kanure ni ndereba ya Mburu na ni ya Kiambu. Na nominated MCA.
Yes.
Mbona masikini yangu anaitwa Aston angepewa na ulikuwa umeweka minority, why?
By the
Saa zingine unafanya mpaka tunashangaa. Duale wewe mwenyewe unamjua mpaka baba yake, mpaka kwao pale Salgaa. Duale ni mtoto amezaliwa hapa Salgaa Shopping Center. Nani ajui hoteli ya baba yake pale Bismillah? Hata wakati wa kampeni walikuwa wanakulisha huko, wakikuombea kura juzi mwaka wa 2022. Leo unakuja unasema hii Duale ni waria na ni waria na sijui ni waria ya wapi. Shame on you man. Nikakusikia wewe mwenyewe ukimwambia rafiki yetu Aston ya kwamba kazi hiyo ya liquor license ambayo amepatiwa ni kazi haifai na ambaye hiyo kazi ingewachiwa matakataka wa Kampi ya Moto. My friend, you must retract that statement na waombe wakaaji wa Kampi ya Moto msamaha, kwa sababu hesabu leo wiki mbili, kama hautakuwa umeretract hiyo statement na kuomba msamaha, mimi mwenyewe nitapanga maandamano kule Kampi ya Moto na hautaifurahia. We will occupy Kampi ya Moto until you apologize to the people of Kampi ya Moto for calling them takataka. Kama umeona hawa watu ni takataka, mbona basi wewe bado unakalia hiyo ofisi eti wewe ni mheshimiwa, wale watu unaendesha unawaita takataka?
Hata ile mwanamke anaitwa Amboi ni inaandikiwa ni ya Rongai na ni ya Nyeri na nominated, na uniambie tukubaliane na hiyo kitu? Hakuna kitu kama siwezi kubali hiyo. Mbona hukupewa?
By the way, ni ukweli hiyo nana.
Nominated ya Rongai inaitwa Amboi ni ya Nyeri. Kanure ni ndereba ya Mburu na ni ya Kiambu. Na nominated MCA.
Yes.
Mbona masikini yangu anaitwa Aston angepewa na ulikuwa umeweka minority, why?
By the
Asante sana CHEQUE TV. Nimekuita siku hii ya leo nije niseme mambo mawili matatu. Juzi Jumanne usiku tukiamkia Jumatano, tukapata mitandaoni ya kwamba mjumbe wetu hapa Rongai, Mheshimiwa Chebor, akawa siku hiyo usiku akawa amepigia mmoja wetu simu na akaongea mambo kadhaa. Akawa anataja ya kwamba kuna nominated MCAs wa hapa kwetu Rongai ambao he cast them in a negative way, in bad light, na zaidi ya yote ni kama yeye kitu ambacho kinamuongoza akilini ni mambo ya ukabila. Nimkumbushe ya kwanza, baada ya uchaguzi uliopita ya 2022 hapa Rongai ward zote tano kupitia kura ya wakaaji wa Rongai waliweza kuwachagua MCAs watano kutoka jamii ya Kalenjin, na hakuna jamii nyingine ambayo walilalamika ya kwamba eti jamii moja wamepata kuchukua viti zote tano ya MCA. In fact, wao zaidi jamii ya Wakikuyu wanasema sisi ndio tumewachagua. Na baada ya hiyo ikawa wisdom ya kwamba kwa sababu wale ambao wapigaji kura wakati huo vile kulingana na kura vile ilivyopigwa, ikawa viti itapatianwa kwa watu wa jamii zingine. Ya kwanza, msichana huyu ambaye mheshimiwa anamtaja Wamboi. Wamboi ni mkaaji wa sehemu ya Rongai hapa Kiamunyi. Vile vile Kanure pia ni mkaaji wa sehemu ya Kiamunyi. Na kama Mheshimiwa Chebor haelewi maana ya Kiamunyi, Kiamunyi inamaanisha Kiambu, Murang'a, Nyeri.
ama kama hajawahi kupata kuelewa ya kwamba hiyo ndio maana yake, ndiposa anasema dada Wambui ambaye ni MCA eti anatoka Nyeri ama Kanure anatoka Kiambu. Ya pili nimkumbushe ya kwamba 80% ya wakaaji wa hapa Rongai wengi wao ni watu wametoka sehemu tofauti tofauti ya Jamhuri ya Kenya. Tuko na watu wametoka Baringo, tuko na watu wametoka kule Bomet, tuko na watu wametoka Kisii, tuko na watu wametoka Nyeri, tuko na watu wametoka pembe zote za taifa la Kenya ambao ni wakaaji wa hapa Rongai. Kwa hivyo kama uko na shida ya kwamba mtu fulani alizaliwa sehemu fulani ama alihamia Rongai lakini kwao ni sehemu fulani, nikuambie pole sana mheshimiwa. That is not the way to run a constituency or a particular area. Ya pili, nimemsikia ukimtaja Mheshimiwa Kanure, ukijaribu kumvurutia chini kusema ya kwamba yeye ni dereva wa Mburu. Nataka nikukumbushe Mheshimiwa Chebor, kule nyuma wewe ulikuwa umeandikwa kama dereva kule katika National Water, na udereva sio kazi mbaya, kwa manake hata chama cha UDA wakati hiyo walikuwa wanasema kazi ni kazi. Kwa hivyo hata kazi ya udereva pia ni kazi. Na ikiwa wakati huo walikuwa wanasema bottom alafu wanaenda up, yani hata wewe Mwenyezi Mungu akakutoa kutoka pahali ulikuwa umekuwa dereva, vile unatuambia umekuwa councillor, ukakuwa MCA mpaka mjumbe, ukawa umetoka bottom up. Kuna makosa gani Kanure akiwa ametoka kuwa dereva awe MCA? Ama ulikuwa unajaribu kumaanisha kwa hiyo statement ya kujaribu kusema ati Kanure ni dereva ya mtu fulani? Because that statement is not in good faith. Hiyo maana yake ni ya kwamba unajaribu kumshusha chini Kanure eti kuwa dereva ni kazi ambayo haifai mtu apatiwe kuwa MCA. Jambo la tatu, ukamwongelea kuhusu Mheshimiwa Duale. Saa zingine unafanya mpaka tunashangaa. Duale wewe mwenyewe unamjua mpaka baba yake, mpaka kwao pale Salgaa. Duale ni mtoto amezaliwa hapa Salgaa Shopping Center. Nani ajui hoteli ya baba yake pale Bismillah? Hata wakati wa kampeni walikuwa wanakulisha huko, wakikuombea kura juzi mwaka wa 2022. Leo unakuja unasema hii Duale ni waria na ni waria na sijui ni waria ya wapi. Shame on you, man. How do you stoop that low to come and demean someone? Na kama Duale ni waria, who is the complainant and what is the problem? Na uko na shida gani na waria? Wakati alikuwa anakufanyia campaign, wakati alikuwa anakupigia kura, si ungemkumbusha wakati huo ya kwamba yeye ni waria? Ya nne, nikakusikia wewe mwenyewe ukimwambia rafiki yetu Aston ya kwamba kazi hiyo ya liquor license ambayo amepatiwa ni kazi haifai na ambaye hiyo kazi ingewachiwa matakataka wa Kampi ya Moto. My friend, you must retract that statement na waombe wakaaji wa Kampi ya Moto msamaha, kwa sababu hesabu leo wiki mbili, kama hautakuwa umeretract hiyo statement na kuomba msamaha, mimi mwenyewe nitapanga maandamano kule Kampi ya Moto na hautaifurahia. We will occupy Kampi ya Moto until you apologize to the people of Kampi ya Moto for calling them takataka. Kama umeona hawa watu ni takataka, mbona basi wewe bado unakalia hiyo ofisi eti wewe ni mheshimiwa, wale watu unaendesha unawaita takataka? Ya mwisho, tuliona Utafiti ama opinion poll, na ikawa ya kwamba Mheshimiwa Chebor, wewe ulikuwa nambari 200 ama 287 kwa wajumbe out of 290. Mimi nasema endelea namna hiyo, pongezi, kwa sababu naona ulishinda tu maeneo ya bunge tatu. Ulishinda Ugunja, ukashinda Magarini, na pia kuna constituency moja kule Northern Kenya ambapo mheshimiwa kule aliaga. Yaani ninamaanisha ya kwamba ile eneo bunge tatu ulishinda hawana wajumbe. Kule Ugenya Opiyo Wandayi akachukuliwa kwa waziri. Kule Magarini kulikuwa na kesi kotini ikawa nullified. Kwa hivyo yani umeshinda eneo bunge tatu ambayo hawana wajumbe, kumaanisha Rongai sisi ndio tunaongoza kutoka kule nyuma. I am telling you, tumebakisha nadhani miezi 21 tuingie mwaka wa 2022, sorry 2027. Tutavumilia, but I'm telling you, you have to trust the process. Nyumbani now is real. Juzi umejikatia tikiti wewe mwenyewe bila kushurutishwa. Tunakuambia pesa zako jipange nayo, chunga nayo familia yako, usipoteza wakati yako. Na wakati uko kule kwenye makilabu, punguza hii hasira ya kupigia watu masimu. Na ile ulitumia juzi, tafadhali ongeza maji, kwa sababu naona utazidi kuendelea kupigia watu masimu na utataja hata mabaya. Asante.